Salam barani Afrika, salam Afrika Mashariki, salam Tanzania, salam Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana kupitia hapa Dream Online TV. Tunaendeleza uchambuzi wa kina wa habari, maelezo pamoja na yale ambayo yamechukua nafasi hapa Tanzania. Nazungumzia kuna medani za kitaifa. Sasa ni bado homa ya matokeo ya 2-2 kati ya mechi ya Kariakoo Derby ya Simba na Young Africans imezidi kuwa gumzo kwa mashabiki wa klabu hizo, lakini huku pembeni imekumbusha mbali ama imewakumbushia mbali winga wa zamani wa Simba Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya. Najua unataka kufahamu ni kwa namna gani, jinsi gani, lakini kwa nini wameamua kufikia hapa. Yote kwa yote, karibu sana dimbani kupitia hapa Dream Online TV. Nina uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale yaliyochukua taarifa, lakini pia kuweza kuchukua nafasi kunako masuala ya kimichezo, na tayari nimeweza kuyakusanya. Karibu sana na uweze kuwa pamoja nami, kwani yako mengi ya kukujuza, lakini hili ni kujuze, manake una nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba una subscribe, bila ya kubonyeza alama ya kengele kwa sehemu ya salama wale wanaopokea taarifa hizi kila mara zinapojiri kutokea hapa Dream Online TV. Lakini kubwa zaidi, nafasi ya kuacha maoni yako baada ya kuweza kuzisikia taarifa hizi. Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya, mtoto wa Kiluguru kutoka Morogoro mji Kasoro Bahari, ambaye kwa sasa anakipiga kule Misri, lakini yuko nchini akijichimbia kule Morogoro nyumbani kwao. Amesema kwa kawaida Simba na Young Africans huwa zinatesa kwa zamu, huku akisisitiza kuwa wachezaji wanapaswa kufanya kazi yao tu. Kichuya ambaye bao lake la kona iliyokwenda moja kwa moja wavuni bado linakumbukwa hadi leo, ambako kati ya dabi ya Kariakoo amesema matokeo hayo yanamkumbusha msimu wa 18 17 18 ambako mzunguko wa kwanza Simba ilitangulia kufunga kupitia kwa bao lake, kisha Young Africans ikachomoa kupitia kwa Obrey Chola Chirwa ambaye sasa anakipiga Azam, jambo ambalo pia liliumiza sana mashabiki wao wa Simba. Moja kati ya pambano lililoshuhudiwa la kihistoria ilikuwa ni pambano la msimu wa 17 18 ambao Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya ilikuwa sehemu ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya kufunga bao hilo alopiga moja kwa moja kipindi hicho mlinda mlango akiwa ni Batiz, alipiga moja kwa moja kutoka kwenye kona pande kushoto kwa sikosei, lakini kipindi hicho akiwa ni moja kati ya wachezaji waliokuwa tegemeo kabisa katika upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kabla hawajaamua kumuuza kutoka msimu wa 18 19 mapema alipoenda kule nchini Misri, wakati Simba ikikipiga kunako klabu bingwa barani Afrika. Lakini mchezo huu ambao umepita siku chache hapa siku ya Jumamosi, ambako ulikuwa ni watani wa jadi Simba pamoja na Young Africans wakikaribisha wenzao, pambano ambalo limechukua sura mpya kwa majadiliano kadhaa ya hapa na pale, ambako kila mtu amekuwa akizungumza lake, lakini yote kwa yote ni kwamba wameweza hadi kufikia kwenda kumtafuta Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya kuweza kulizungumzia pambano hilo, kujua mtazamo wake kuhusiana na pambano hilo. Wengi walifikiri kwamba bado yuko nchini Misri, lakini yuko Morogoro mji kasoro bahari. Kuna anayefahamu kinachoendelea kutoka kwake, lakini kubwa zaidi ni kwamba yeye ameweza kutoa mtazamo wake kuhusiana na pambano hilo la watani jadi, akisema kila timu huwa inatesa kwa zamu, na mara kadhaa pia moja kati ya pambano ambalo liliwahi kuumiza ilikuwa ni pamoja na hili la msimu wa 17 18 ambako Simba ilitangulia kama ilivyokuwa, lakini kupitia kwa bao lake ambalo lilipiga kwa kona na paka wakaanza kumwimba Kichuya kona, na baadhi ya nyimbo pia zipo alimba Rich Mavoko na mengine mbalimbali. Lakini baada ya hapo Obrey Chola Chirwa ndiye ambaye alifanya usawazo huo na mchezo ukamalizika wa msimu huo 17 18 kwa timu hizi kutoshana nguvu kwa goli 1-1, kama ambavyo imewezekana pia kwenye mchezo huu wa kwanza kwa mwaka 2020 umetoshana nguvu ya goli 2-2. Pia alikuwa na tetesi kwamba huenda wakakutana tena kunako mashindano ya Mapinduzi, nani ataibuka mshindi? Sisi ni yetu macho na yetu masikio kusikiliza kinachoendelea pale Pemba, kukuletea uchambuzi, lakini pia kukufahamisha kuhusiana na ambayo huenda kwa wakati huo yakawa yamejiri, lakini kuchukua nafasi pia kwa kiasi kikubwa, kwani Simba amefanikiwa kucheza mchezo wake dhidi ya Zimamoto na afanikiwa kupata ushindi wa goli 3-1. Magoli yalikuwa kambani. Upande wa wachezaji wa Simba ni John Raphael Bocco, kapteni aliyepata nafasi ya kuanza na kuvaa kitambaa chake kama kawaida, lakini Eldin Sharaf Shiboub na baadaye pia akimaliza kazi Ibrahima Jimmy Gomba ambaye shughuli ilikamilika upande wa zimamoto Ahmed akiwa sehemu ya kifutia machozi. Lakini amesema mzunguko wa pili ilikuwa ni zamu ya mashabiki wa Simba kucheka, ilitangulia Young Africans kufunga, lakini Simba ikasawazisha kufunga bao la pili la ushindi. Matokeo ya juzi yamekumbusha mbali sana. Najua mechi ya Simba na Yanga kunakuwa na lawama kibao, kila upande unataka ushindi, ila mashabiki kutamba mtaani. Lakini nimeangalia game, kila mchezaji alifanya kazi kwa upande wake, na ikumbukwe Simba na Yanga wote walihitaji furaha ya ushindi. Simba ilicheka kipindi cha kwanza, wenzao Yanga wakasaka furaha kipindi cha pili. Huo ndio mpira, kikubwa ni matokeo yote yawe funzo kwa wachezaji kufahamu kwamba ni moja kati ya pambano ambalo mara kadhaa limekuwa na utata, lakini pia likihitaji ama lenye ushindani mkubwa na wa tofauti kwa timu zote hizi mbili hapa nchini, kwamba Simba pamoja na Young Africans, na ndiyo maana akaitwa watani wa jadi, kwani kumekuwa na utofauti wa mapambano haya ambazo zimeweza kusababisha kuibua baadhi ya hisia, lakini pia mitazamo mbalimbali kuendana na kile ambacho mara kadhaa imekuwa ikiwezekana, lakini pia kuonekana kuwa na tofauti ya kiasi kikubwa. Kichuya ambaye pia alipata dili la kucheza soka la kulipwa katika klabu ya NEP amesema sare hiyo imeacha funzo kwa soka. Naye kocha wa zamani Young Africans Kenny Mwaisabula alipigia msumari kwenye kauli hii ya Kichuya kwamba aliyecheka mwisho ndiye anayedumu na furaha, akimaanisha wanajangwani kutoka Twiga na Jangwani ndio wenye furaha ya sare. Lakini moja kati ya funzo kubwa katika pambano hili ni pamoja ndio hizi kujua kwamba yeyote ana uwezo wa kupata matokeo kwa sababu ya namna ambavyo inawezekana, kwa sababu ukiangalia Young Africans waliingia katika mchezo huu wengi wakawa hawajawapa nafasi kubwa, lakini matokeo wakayapata. Moja kati ya sababu ambazo pia zinawapelekea huenda Simba wakaonekana kuwa wanyonge zaidi ni kuonekana na namna ambayo walijipanga, lakini namna ambavyo iliwezekana kuweza kupata matokeo hayo ikiwa ni kwa sababu mbali mbali. Lakini pia nahodha Young African Papi Kabamba Tshishimbi anasema siri ya ubora wake kwa sasa kutokana na ushindi mkubwa wa namba katika safu ya kiungo. Tshishimbi alionyesha soka la kiwango cha juu sana dhidi ya Simba. Alicheza namba mbili tofauti akianzia 10 baadaye akishushwa katika nafasi aliyozoea kucheza kiungo mkabaji. Tshishimbi amesema kikosi cha sasa kuna wachezaji wengi hasa wanaocheza nafasi ya kiungo, hivyo juhudi binafsi zitakazomshawishi mwalimu Charles Boniface Mkwasa kuona umuhimu wa mchezaji gani kuanza katika kikosi hicho. Lakini pia ongezeko la Haruna Kizima na Fadhili Nionzi makosini ni changamoto kwa viungo wote tuliopo, na mnukuu hapa Tshishimbi, Yanga hivyo ni muda sasa sisi wenyewe kuendelea kupambana ili tuweze kuonyesha umuhimu wetu kikosini. Bado niko vizuri na nina imani uwezo wangu, sina wasiwasi na namba katika kikosi cha kwanza, lakini umuhimu wa kuonyesha ubora ni mzuri zaidi ili watu wasikusahau kama upo, japo wengine wamekuwa wakiamini mimi ni mshindani kwenye mechi kubwa tu. Hapana, inatofautiana na ushindani wa wapinzani. Haya alisema Papi Kabamba Tshishimbi wakati akitoa kidogo mtazamo wake kuhusiana na kile ambacho ulikuwa ni mtazamo wa wengi kuona ni kwa namna gani pia ambavyo pambano hili limekuwa likizungumzwa na watu tofauti tofauti hadi ambako ameenda kufukuliwa huko aliko Shiza Ramadhani Yahya Kichuya kuweza kulizungumzia pambano hili, lakini pia kuweka mtazamo wake kuhusiana na kile ambacho kimeendelea, lakini pia kuchukua nafasi kunako maeneo mbalimbali. Hili ndo pambano la Kariakoo Derby, huweza hata kuchukua zaidi ya wiki mbili kuzungumzwa, ikiwa ni pamoja na kila mtu kuweka mtazamo wake kuona kwa namna gani ambavyo limekuwa moja kati ya pambano la muhimu sana kwa pande zote mbili, na mara kadhaa pia limekuwa gumzo kwa mitaa mbalimbali, mashabiki na kila kona. Shiza Ramadhani Yahya Kichuya ambaye amepata nafasi ya kulizungumzia pambano hili akiwa ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba ama kipindi kilichopita kunako msimu wa 2017-18 akiwa ndo shujaa katika mchezo huo baada ya kuweza kuwanyanyua mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kupiga kona na kwenda moja kwa moja hadi wavuni. Kichuya ambaye bao lake hilo la kona Likwenda moja kwa moja wavuni bado linakumbukwa hadi sasa katika dabi Kariakoo. Amesema matokeo hayo yamemkumbusha msimu wa 2017-18 ya juzi ambako mzunguko wa kwanza Simba ilitangulia kufunga kupitia bao lake, Young Africans ikachomwa kupitia Obrey Chola Chirwa ambao pia waumiza sana mashabiki. Lakini pia mzunguko wa pili ilikuwa ni zamu ya mashabiki wa Simba kucheka, ilitangulia Yanga kufunga, Simba ikasawazisha na kufunga bao la pili la ushindi ambao inakumbukwa msimu huo huo wa 17-18 kunako mzunguko wa pili, ndio msimu ambao wekundu wa Msimbazi Simba walicheka kwa furaha sana na kuweza kupata matokeo hayo. Lakini pia unalizungumziaje hili ambalo kuna uwezekano mkubwa wa Simba kuweza kukutana na ndugu zao hawa watani wa jadi kunako Kombe la Mapinduzi huko Pemba, Zanzibar, ambako wameweza kupata ushindi dhidi ya Jamhuri ya goli 2-0, lakini Simba aliweza kupata ushindi wa goli 3-1, ambako wanachokisubiri sasa ni mchezo kati ya Azam pamoja na Simba, ambako atakayepata ushindi hapo ndiye atakayekutana na Young Africans kunako nusu finali na hatimaye kumtafuta wa kwenda naye finali, ambalo pia litatabiriwa kuwa moja kati ya pambano kama la marudio hivi, lakini ikiwa ni kwenye makombe ya makombe tofauti, ambalo litawakutanisha sasa watani hawa wa jadi, na huenda mambo ya kuweza kukutana kwa timu hizi, lakini pia kuweza kujua ni kwa namna gani pia tena timu hizi zitakapokutana, nani ataibuka mbabe kama dimba la taifa kupitia Ligi Kuu Tanzania Bara. Alikosekana mbabe, lakini wa mwisho akishangilia zaidi, nikimzungumzia Young Africans, ambako Young Africans waliweza kupata bao la Adium Saleh. Young Africans ikituliza mtu Mapinduzi na shughuli ikawa nyepesi, lakini kubwa zaidi sasa Adium Saleh pamoja na Mo Banka imekuiva kweli kweli Mo Banka, ambako kinachoshuhudiwa hapa ni kumsubiri sasa yule ambaye atapatikana huko katika kuangalia kwamba shughuli itakuwaje katika Kombe la Mapinduzi, kwa maana kwamba atakutana na nani kunako hatua inayofuata, ikiwa ni baada ya kuweza kupata matokeo ya ushindi kwa timu hizi za kwetu za Tanzania Bara na mengine mbalimbali. Kumbukwe ni moja kati ya matokeo ambayo kwa pande zote ni kwamba Simba anakutana na Azam, lakini baada ya hapo pia kuna mtu atakuwa anasubiriwa sasa katika kuhakikisha kwamba huyu ndiye ambaye atawapa ile nafasi ya kujua nani anakutana naye kunako nusu fainali. Yote kwa yote, salam Afrika, salam Tanzania, salam Ligi Kuu Tanzania Bara. Yote kwa yote, salam Mapinduzi yanayoendelea huko Pemba. Tunatamani pia kuona mmoja kati ya soka safi kama atakutana, tujue nani mbabe. Hizi ni njia mojawapo pia za kumjua nani mbabe kati ya Simba pamoja na Young Africans. Kumbuka Simba amesafirisha kikosi ambacho kina baadhi ya wachezaji ambao hawakucheza kunako mchezo wa dabi, lakini pia ameongezeka ingizo jipya, anamzungumzia Luis Jose Miquissone ambaye alipata nafasi ya kucheza kuanzia ambako aliingia dakika 77 kuchukua nafasi ya Hassan Dilunga. Sasa huenda mwalimu akampa nafasi ya kudumu kunako mchezo utakaofuata kuanza kuona ni makali yake, lakini pia namna ya kumtumia. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV, ni uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale ambayo yamejiri kutoka Tanzania. Una nafasi ya kuweza kuyachia maoni yako, nami nina nafasi ya kuweza kuyasoma kupitia hapa moja kwa moja. Asante na wakati ulio mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali.